Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Sasa leo ninashangaa katika kijiji hiki, kitongoji hiki kipo kwenye lami, mji wowote barabara inayopita ni lazima huwa mji uwe na maendeleo. Nitashangaa kuwa mji huu hauna maji. Maji ni afya. Iwezekani mwanamke uamke saa 11 kamwacha baba watoto kitandani ili uweze kaenda kuchota maji. Na mzee, utamwamini vipi mkeo anakuacha kitandani saa 11 na kuchota maji? Ndio maana tunapata maambukizi mengi ya ukimwi kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Pesa ipo, rasilimali zipo, wanashinda kuwekeani maji hapa. Tunaomba akina mama muikatae Chama cha Mapinduzi. Tunataka zahanati hapa kwa sababu tunasema mambo manne: afya. Bila afya huwezi ukasomesha mtoto wako kwa sababu unaumwa. Bila afya kuwa salama huwezi ukafanya biashara yoyote. Tumezoea kina mama kutembea tukiuza matunda, mboga mboga ili tuweze kulea familia zetu, lakini kama tutakosa afya, sidhani kama tutaweza kufanya vitu kama hivyo. Pia ninaomba, ardhi tunayo, maji tunayo, lakini tunaposema kuwa tulime kilimo cha mboga mboga au mahitaji mengine, maji yanakuwa hakuna. Lakini tunasahau kuwa tunaikumbatia Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kimechoka kifikra na hata kielimu. Tunaomba tuipumzishe ili tuweze kupata mahitaji yaliyokuwa sahihi katika jamii yetu. Hatuhitaji nyumba, tunahitaji tuwe na maisha bora, tupate afya, tupate shule, tupate chakula. Leo hii wanasema vijana wetu wakajiajiri, vijana hawajapewa mtaji, wakasema wakaenda wakalime shamba, mbolea imepanda bei, mbolea haiji kwa wakati. Leo hii unasema kijana kajiajiri. Je, aende akajiajiri kwa mtaji upi uliomwezesha? Mimi nafikiri wanapotuambia kuwa vijana wetu wakajiajiri, wao wanawapata mitaji ya kwenda kuanzia. Leo hii watoto wamekaa ndani, hawana ajira yoyote, hawana sehemu yoyote ya kuanzia. Wakiwakuta wamekaa vijiweni, wanasema kuwa ni wazururaji. Kazi hamjawapa. Sasa kama ni mzururaji, atembee na jembe lake mgongoni ili wajue kama yeye ni mkulima. Hatuendi hivyo. Tunaomba sasa tuwaambie, muikatae Chama cha Mapinduzi kama sehemu nyingine. Mnapozidi kuikumbatia ndipo inapojua kuna mitaji pale, mtabakia hivyo hivyo miaka yote. Hebu jaribuni hata siku moja muiwipu tu, mtaona patakuwa na zahanati hapa, maji yatamiminika hapa, watoto watakuwa wako vizuri, watoto watasoma vizuri. Lakini mkiendelea kuikumbatia, hakika mtabakia hivyo hivyo. Hebu piteni muangalie mifano sehemu nyingine, mnapoona kumechangamka, ujue hapo kuna kiongozi wa Chadema. CCM hawabadiliki, ni wale wale tangia mwaka 47. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zetu, tunakwenda kwenye serikali za mitaa, hakikisheni mnakwenda kujiandikisha kwa wingi ili muweze kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Mkisha kuiondoa Chama cha Mapinduzi, mkika mtakuja kuona mabadiliko makubwa sana katika mji huu. Hapa sio kijijini, hapa ni mjini. Kijijini kuna nani? Kuna taa? Au kijijini kwenye milima kule? Kwa nini wanaona nyinyi sio wajanja? Hebu wapeni adabu mara moja tu. Haiwezekani nyinyi vijana wakasema nyinyi hamna ajira, kati maisha pesa wanagawana, nchi hii imeuzwa. Leo hii bandari imeuzwa, misitu inauzwa, hela zinaenda wapi? Lakini bado wanachukua michango kwetu sisi. Tunaomba muamke, hata nyinyi vijana ndani ya nyumba, ukikuta na demu anakusumbua sumbua, hataki kuingia Chadema, mpige chini. Hakikisha unapata na mtu mnayeendana. Haiwezekani mtu mwingine yuko huku unapanga hizo mikadi ya CCM. Saa nyingine inakuwa ni mikosi, unasema siolewi, kumbe umetunza kadi yako ndani na CCM. Hata ndani ya nyumba ukimwona mama anaanza kusumbua, muolee mke wa pili.
Utaona hata kama wanakuchangia maji ya kuoga, kukupikia chakula kizuri, kwa sababu tayari anajua huyu mke mwingine atafaidi kulikoni mimi. Ndio Chama cha Mapinduzi. Hebu mkiwekeni pembeni, muone matokeo yake, matunda yake, mtanufaika. Leo hii wanakula wenyewe, nyinyi mnafanywa ni mitaji. Ikataeni. Oneni baba Njero hapa mkija hapa mnakuta Chadema. Mnasema viongozi bora, hamna viongozi, mna bora kiongozi kwa sababu hamkuchagua kwa hiari yenu, amewekwa kama kivuli. Tafuteni kiongozi ambaye mtamtumikia nyinyi, atawatumikieni hata pale anapokosea, mkimwambia lazima wanyenyekee. Lakini hawa saizi hamkuwachagua nyinyi, ndio maana wanajibu wanapotaka wenyewe. Na balozi wa nyumba kumi, wewe huna chako, kwa sababu hukuchaguliwa, wewe ni kiongozi wa chama. Mtu yote wa Chadema una haki hata kumgombea nyumbani kwako anapokuja kukuomba. Akija bila adabu, unaweza hata kumuita mwizi, kwa sababu sio utumikii kwake. Mwenye kuja nyumbani kwako ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake wale sita. Hao ndio wanaweza ukaongea nao, sio balozi. Balozi wa siku hizi hawapeleki ndani hata nani hizi ndoa za kupigia nyumbani, hawapeleki kule, walishaacha. Sasa hizi tunashughulika na mambo ya serikali za mitaa tu. Balozi, subiria mtu amekufa, upite na mchango wa bakuli za ukichangisha na nini, unga unga ule na nini, ndio kazi yako, lakini sio kwenye masuala ya kijamii, sio kwenye masuala ya kazi za serikali za mtaa. Naomba ndugu zangu, tunaomba muwape ushirikiano viongozi wa eneo hili ili muweze kuungana kwa pamoja, muhakikisha mnaking'oa Chama cha Mapinduzi. Hakina sera, hakina jipya, ni kimechakaa, yani kimejegejea tuseme, hakina mvuto tena. Tunaomba wanawake wote mliopo hapa muende mkapeleke ujumbe kwa wenzenu, kwa wanawake wenzenu, kwa sababu wanawake wa Chadema wanajitambua. Kwanza ni wazuri, wana mvuto, wanajiamini, wanafanya biashara zao. Lakini hawa wakusubiria shilingi 500 500 kanga kanga na vikofia, wameona nyinyi ni saizi zenu, mkatae. Jiimarisheni, jizatitini, muweze kuimarika zaidi na zaidi, ili muweze kuungana na viongozi wa hapa kuing'oa Chama cha Mapinduzi.
Wakati wa mwenda zake makamanda tulikuwa tunakamatwa kila siku, lakini magereza ni nyumbani. Ukiona aliyokaa magereza hawana makosa. Tunaodai haki hatuna makosa, na ndio tunaenda kuishi magereza. Wakina baba, peoples! Peoples! Tunajivunia nini? Nguvu ya umma. Nguvu ya umma ndio Chadema. Nilikuwa na wabusti kidogo, naona kama mmezubaa kidogo. Makamanda, nimesimama hapa, nimemuona mwanangu mmoja aliyekuja kusimama hapa, ameongea kwamba yeye ni Msafwa. Lakini sasa hivi Wasafwa tumeamka tena, tena tunawanyanyasa wana CCM wanatuogopa. Mimi nitakuwa na masuala yangu matatu tu ambayo nitawaongelezea. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wamekuja na mtindo mpya, wanajifanya wana mbinu mpya. Sasa naomba niwaambie Wanarungwe, nyie mabalozi, nyie mliopo huko mabalozi, mabalozi popote mlipo, tegeni masikio yenu mnisikie. Mabalozi mumeanza kupewa madaftari, mnapita na watendaji wa mtaa, mnaandikisha wanawake, mnasema ni wanawake wa UWT. Kila kata mnapita. Mimi nasema hivi, andikisheni sana, nendeni mkaandikishe. Watanzania wa sasa si bongolala wale wa mwaka 77. Nitakuja kwenye hii kata, nitapita mabalozi wote nitawakuta, na nikiwakuta na yale majina, waheshimiwa viongozi wa kata ya Rungwe, mimi wale nitawasweka ndani, wala siwaogopi. Mi polisi ni nyumbani. Inawezekana polisi kata anifahamu, ila polisi wote mpaka mahala PC na nini wananifahamu. Kwa jina ninaitwa Agata John Kalonga, labda mkae na hilo jina. Ndugu zangu, tumekuja hapa Kwa ajili ya kuwahamasisha wenzetu, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi wa 11. Ndugu zangu, tukijiandikisha kwenye daftari la serikali za mitaa, tunahitaji tufanye mabadiliko. Hawa wenzetu waliopewa uwenyekiti wa serikali za mitaa wa kutuambia sisi hatujui kusoma na kuandika, sasa tunataka tuwaonyeshe tunajua kusoma na kuandika. Lakini pia Chama cha Mapinduzi, mkumbuke nyewe wenye viti mulipachikwa na mwenda zake, mwenda zake alikwenda. Kwa hiyo sasa, kama kweli mama amesema kila mtu abebe cha kwake anachokiweza, Chama cha Mapinduzi hata hapa mnasema Isongole, mheshimiwa, hapa ni Isongole, tutawapiga woshi asubuhi saa 2. Watu wetu wanatangazwa wameshapita, kuanzia wajumbe, sijui wenye viti wa vitongoji, sijui nini, tutawapiga woshi kama tulivyokuwa zamani. Sikilizeni makamanda, mpo hapa Kiwira, tuliwapiga woshi saa 2 asubuhi. Pale Katumba tuliwapiga woshi saa 2 asubuhi. Tunamaliza wanatukamata wanatuweka lock up. Lakini wakati huku watu mnasherehekea, si wengine tunawawakilisha, si ndio? Sasa nawaambia hapa, mimi hapa ndi mwana wa pipa. Aane ndi mwana wa pipa. Shone nkoko mwali wa mwene. Tutacheza wote pamoja hapa na majibu yatatokea. Mabalozi wanawatisha sana ni wananchi kwamba balozi ni mtu wa serikali. Balozi sio mtu wa serikali. Mwaka 1977 mabalozi walikuwa wanatambulika kwamba ni watu wa serikali kwa sababu tulikuwa na mfumo wa chama hiki kimoja. Mwaka 1992 mabalozi wote walitolewa kwenye katiba ya serikali ya Muungano wa Tanzania, wakabaki kuwa mabalozi wa vyama. Kwa hiyo hata hapa anaweza kuwepo nyumba hii balozi wa NCCR, nyumba hii balozi wa Chadema, nyumba hii balozi wa CCM, na asije kukufosi ndugu yangu. Nasikia mnafosiwa sana na mabalozi, toa mchango. Balozi Mhwilipa, nitakukuta kuanzia kesho, tuko pamoja, siondoki. Nimekuja rasmi, begi langu liko hapo. Nataka niwaone mabalozi hapa jinsi mnavyowanyanyasa wananchi. Tutanyanyasana. Wamesema Ndato wanawaogopa. Mheshimiwa kiongozi kasema Ndato wanawaogopa pale Ndaga, sijui Ndato sijui wapi. Sasa na hapa nahitaji wawaogope. Mimi balozi simuogopi, akinipeleka polisi nina haki ya msingi. Ndugu zangu niwaeleze kabisa, balozi sio wa kuchukua mchango wako wewe. Mwenyekiti na wajumbe wake ndio wa kuchukua mchango wako wewe. Akila hata ukimpeleka mahakamani hana kesi. Mnanielewa vizuri? Acha kukuruka na uwezo. Usipelekeshwe na mabalozi. Aje mwenyekiti wa serikali, aje mjumbe wale wa vitongoji na mtendaji pia. Hata mtendaji hatakiwi kuja peke yake. Makamanda people!
Wanawake wa Isongole, mimi ni mwanamke, nimekuja kuwatoeni hofu ya kwamba wanawake tunahitaji kukamata madaraka, tunahitaji kushika nafasi za ujumbe na wenyekiti wa vijiji na vitongoji. Hatupasi kuogopa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni wale wale wa siku zile zile kwenye msitu ule ule, hawajabadilika rangi wala tabia zao.
Kweli kabisa.
Hatupasi kuogopa, tunapaswa kujiunga na vyama vya ukombozi, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni chama kinachoenda kutukomboa kifikra, kimtazamo na kimawazo. Ukikaa kwenye Chama cha Mapinduzi, ni chama cha zamani chenye mawazo ya zamani na fikra za zamani. Twendeni kwenye Chama cha Huru. Ndugu zangu, siasa ni maisha yetu. Siasa ni maji safi na salama, lakini naambiwa hapa mpati maji ndani ya miaka 61 ya uhuru.
Ndio, wamelala sana.
Siasa ni maisha yetu. Siasa ni kilimo, hatupati pembejeo kwa wakati. Siasa ni afya. Leo tunasikia tunaenda kutibiwa katika vitongoji jirani, zahanati hatuna. Siasa ni afya zetu. Tunahitaji tuipiganie siasa katika fikra bora za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siasa ni miundombinu. Tunahitaji miundombinu iliyo bora na sahihi. Siasa ni uchumi. Leo wafanyabiashara tunatoza zisizokuwa rafiki, ni kwa sababu tumeweka viongozi wasio bora kusimamia uchumi wa taifa hili. Siasa leo, Chama cha Mapinduzi kimetuzalishia mawaziri wasio na uwezo. Kwa mfano, kuna waziri wa afya ambaye hana taaluma ya afya, anaenda kutuletea afya iliyo mbovu. Zahanati hatuna madawa, wakina mama tunapata uchungu, tunajifungua kwa gharama kubwa. Je, mama maskini hajapoteza maisha? Waziri wa miundombinu, leo miundombinu yetu ni mibovu, ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetuwekea waziri mbovu wa chama hicho, hawezi kusimamia miundombinu vizuri, anatokana na chama cha siasa. Tukumbuke siasa ni maisha yetu. Leo waziri wa maji ni wa Chama cha Mapinduzi. Leo kijiji hichi ndani ya miaka 61 hatuna maji, tunalalamika tunauziwa maji ndio shilingi 500. Je, ni nani katuloga na katufunika blanketi zito la kutokutambua fikra zetu sahihi na kujikomboa wenyewe? Ni nani? Amkeni ndugu zetu, sisi Mbeya mjini tuliweza kuswaga kata zote 36 tukapata halmashauri. Ukipita kila kona ni lami Mbeya mjini. Tulipata mbunge kwa vipindi viwili. Watu wameonja utofauti wa kuongozwa na upinzani na chama kimoja. Sisi hatuna kulemba. Kiongozi wetu akichaguliwa akifanya vibaya, chama kinamweka pembeni, kinamchukua mwingine, lakini CCM hawako hivyo. Tunaomba wakataeni Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni wafilisi wanyonyaji, wanamnyonya mtu asiyekuwa na hatia, wanamnyonya mnyonge, wanaenda kula fedha za nyinyi wanyonge. Tuwakatae Chama cha Mapinduzi, tuwakatae kabisa. Nimeambiwa hapa kuna diwani ambaye anashindwa hata kujisimamia. Leo diwani anawanyonya mchango shilingi 10,000. Mimi nilikuwa diwani. Kazi ya diwani ni hii hapa. Diwani kabla hajaenda wodi, kabla hajaenda council, ana vikao vya WDC na wenyeviti wa vitongoji na vijiji. Wanapanga, kama kwa mfano wanahitaji kujenga zahanati kwenye kijiji hiki, wanakaa wanajadiliana kwenye ODC. Wakimaliza kujadiliana, wanaenda kupiga hesabu ya rasilimali watu kwamba kijiji hiki kina watu wangapi au kata hii ina watu wangapi. Wakipata rasilimali watu, wanagawanya kwa michango kulingana na watu. Mnaweza mkajikuta mnalipa 2,000 na zahanati ikajengwa badala ya kuwatoza shilingi 10,000. Ndio kazi ya diwani. Kazi ya diwani, anapaswa kuwa kiongozi shirikishi. Kazi ya diwani ni kukusanya na wananchi hao. Anatakiwa akae nao wananchi, abageni nao wananchi, agawanye kwa wananchi, tutoe nguvu kazi ni wangapi na wasio na uwezo ni wangapi, tutaigawanya fedha kiasi gani, tutapata jibu, tutajenga shule. Diwani sio Mungu mtu. Diwani ni mtumwa wa wananchi. Ndio maana anakuja wakati wa kampeni kwako kupiga magoti na kukuomba kura. Basi ni wewe, basi sio diwani. Wahojini madiwani wakija kwenye mapato na matumizi, wahojini, wao ndio basi, wao sio mtumwa. Mtumwa ni yeye, amekuja kwako, amekuomba kazi, amesema naomba kazi nikakufanyie kazi, wewe ukampa kazi kwa kutumia mkono wako. Umeutumiaje mkono wako kumpa kazi? Ulishika peni, ulishika karatasi, ukatia tiki, ukampa udiwani, akatoka akaenda. Anatakiwa akurudishie yale aliyoomba kukufanyia wewe, sio wewe uanze.
Kujikunja mbele ya diwani. Ndugu zangu, tujitambue. Uongozi ni wito, uongozi sio umungu mtu, kwamba akifika hapa mheshimiwa wewe unatetemeka. Mheshimiwa akutetemekea wewe ili aweze kutimiza wajibu wako. Mheshimiwa akumbuke kwamba unahitaji zahanati. Mheshimiwa akumbuke kwamba unahitaji maji safi na salama. Mheshimiwa akumbuke unahitaji pembejeo za kilimo. Mheshimiwa akumbuke unahitaji miundombinu safi. Mheshimiwa akumbuke kutetea wananchi katika kodi zisizokuwa rasmi. Twendeni tukachague viongozi wenye commitment kwa wananchi, tukachague viongozi wenye wito kwa wananchi, tukachague viongozi watakaotutumikia wananchi, sio sisi kujenga hofu kwa viongozi. Twendeni wanawake wenzangu, mimi ni mwanamke, siogopi, naitambua fikra yangu, natambua akili yangu, natambua mawazo yangu, na nina mtazamo thabiti kabisa wa kusimama mbele yenu na kuwaeleza kilichomo ndani yake. Sio kazi yangu mimi kwenda kuwahodhi wananchi, sio kazi ya kiongozi. Kiongozi ni kuwatetea. Kama Ndato wamepata diwani na vitongoji walipata, kama Kiwira walipata, Kinyara walipata 2015. Tulikuwa tunakata kama 10 na hivi, tulipata 2015. Kwamba wana ujanja kuwazidi nyinyi, mmepita barabarani kabisa hapa, kwamba nyinyi leo mnamwogopa balozi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba nyinyi mnamwogopa mwenyekiti wa kitongoji anawalisha nyumbani kwenu. Nyinyi si mmetafuta hela kwa jasho lenu. Anayekuja kuwaomba ridhaa kwenu awatimizie mnayoyahitaji nyinyi kama wananchi. Na waombeni tuamke. Sisi tumesema tutaikomboa kata hii kama wanawake. Tutasimama na nyinyi door to door, tutawajengeeni ujasiri, tutaikomboa kata hii, muonje matunda ya upinzani, ili muonje maji safi na salama, ili muone, yani mpate kila ambacho mnastahili. Michango kwetu sisi ya sekondari ni shilingi 3,000 tu. Tunajenga majengo shilingi 3,000 tu. Kwa nini mchangisho 10,000? Hiyo 10,000 diwani na wenyeviti wameipanga na nani? Wamejadiliana na nani? Wanavyotakiwa kutoka huko waje kwenu, mjadiliane, mpange, muigawane, ikafanye kazi. Tunahitaji wananchi wapewe muda wa kuchambua maendeleo yao, sio wapangiwe maendeleo kwenye vyumba waletewe. Kataeni. Nimeona vijana pale mmepigwa na baridi. Ogopeni Chama cha Mapinduzi. Nikupe anayemnyonya ng'ombe, hata ng'ombe akichinjwa kang'ang'ania kwenye ngozi, ngozi inakauka, kupe mpaka anafia kwenye ngozi ya ng'ombe. Tunaomba badilikeni vijana, hii ni kata ya wajanja. Fanyeni kama Ndato, fanyeni kama Kiwira, fanyeni kama Kinyara, fanyeni kama Swaya, fanyeni kama ushirika na kata zingine zote. Tunahitaji kukomboa halmashauri ya Rungwe. Tunahitaji kukamata jimbo hili kwa kupata mbunge, na tunasema iwe mvua liwe jua, jimbo hili tunang'oa mwaka huu.
Mimi natoa darasa tu, sitaji hotuba ndefu. Darasa dogo tu ili nawapa mlielewe. 10,000 10,000 kwa kila kichwa. Hiyo na darasa aliishi kata nzima. Chadema walipokuja na Mwakalebule wakasema hapana, sisi tutachanga 3,000 3,000 na madarasa yatakamilika. Sana mimi nikasema nyie Chadema mbona mnanichanganya? Tunatoa 10,000 10,000 kata nzima darasa likamiliki. Nyie mnasema mtachanga 3,000 3,000 mtajenga madarasa. Sasa mtajenga madarasa gani? Ya mianzi au ya haya ya matofali ninayojua mimi ya mablock? Wakasema tutajenga madarasa tena ya kutumia bloku zilizo imara kuliko hata hizi ambazo ninyi mnajengea sasa hizi, ukipukuchua hivi zinapukuchika kama mahindi. Sikuamini ndugu zangu. Kilichofuata, alipoingia Mwakalebule Kiwira, ujenzi ukaanza, michango ikashushwa. Wanaisongole ninyi mashahidi, alianza kushusha ushuru. Uongo kweli? Kutoka 300 sio 1000 sio elfu ngapi, kashuka ushuru mpaka 100. Kwanza ilipigwa wiki tatu bila ushuru pale sokoni, hakuna ushuru mpaka kieleweke, ushuru ukashuka. Hiyo ndio Chadema tunaizungumzia leo, na nielewa makamanda, ushuru ukashuka na ninyi Waisongole mkapata unafuu pale Kiwira, shida ikawa imepungua. Lakini kaja michango ni 3,000 3,000 kutoka 10,000, madarasa yakajengwa yakasimama na yakaisha, tofauti na ile 10,000 ambayo madarasa hayakuisha. Baadaye nikauliza mnafanyeje mpaka mnajenga madarasa kwa 3,000 3,000 wakati CCM walishindwa kujenga kwa 10,000 10,000?
Wakasema hapana, michango ilikuwa ni 10,000, lakini ilikuwa ikianzia kwa mwenyekiti wa kitongoji, ikitolewa 10,000 anachukua 5,000, 5,000 anaipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji atachukua 3,000, 3,000 anaipeleka kata. Kata diwani naye, kwa sababu ule ukoo wote ni wezi kuanzia huku mpaka mwisho, naye atachukua hapo 1,000. Kwa 1,000 ndio ilikuwa inafika shuleni, ndio maana madarasa alikuwa hayakamiliki. Ndugu zangu, mnaiona shida ya kuchagua viongozi wa CCM. Wanawachangisha michango mingi sana, wanakusanya hela nyingi sana, lakini walaji ni wengi zaidi kuliko hata hiyo michango mnayochanga. Mwisho wa siku hakuna maendeleo. Leo hii ninaambiwa hapa hakuna maji. Mnajua ni kwa nini? Wanaisongole, mnajua ni kwa nini hamna maji? Mmeikumbatia CCM. Ngoja niwaambie jambo moja ndugu zangu. CCM hahangaiki na wale ambao ameshawamiliki wako mfukoni mwake. Hebu nikuulize babangu pale uliyevaa kofia, umewahi kufikiria hata siku moja mtongoze tena mke wako? Umewahi kufikiria siku moja mtongoze mke wako na ishi naye ndani? Kwa sababu ni wako umemmiliki, unamtumia muda wote. Kuna sababu gani ya kumtongoza? Vipi ukimuona barabarani huko ambaye kidogo amekushawishi? Utatumia gharama zote umpate, si ndio? Utatumia gharama zote. Sasa nyie endeleeni kuwa wake wa ndani, sisi tumekaa huko nje. CCM wanapata shida na sisi, nyie endeleeni kupata shida huko ndani. Si mmeendelea kubaki ndani ya CCM, mtapata shida sana. Lakini sasa hizi kinachofanyika, wakija kwenu wanawaambia hatupeleki maendeleo mahala ambapo upinzani unaongoza. Lakini sisi wakija kwetu wanasema tutajitahidi kuwapa maendeleo ili labda wananchi wenu waweze kubadilika watuchague baadaye. Na sisi tunasema ngo, maendeleo leteni na hatubadiliki. Ndio kwanza tunakaza zaidi. Makamanda peoples, leo hii Kiwira inaongozwa na Chadema. Ukipita pale Kiwira saa hizi taa zinawaka barabarani usiku kucha. Uongo kweli? Kwa nini zisiwe kwenu sasa mnaochagua CCM kila siku? Kama kweli CCM ndio wanaoleta maendeleo, kwa nini zisiwe kwenu ninyi ambao mnawachagua kila siku? Halo, mko tayari kuamka? Mko tayari kuamka ndugu zangu? Shauri yenu, mkiendelea kulala laleni, chagueni CCM, na kamwe CCM hawatawajali ninyi, watatujali sisi tulioamka. CCM hawezi kumjali mtu aliyelala usingizi hata siku moja, kwa sababu ninyi anajua ni mwamiliki. Atakachofanya ni siku ya uchaguzi ataandaa debe mbili za pombe, atawanywesha pombe, mtamchagua. Miaka 5 mnapigwa michango, mnapigwa michango isiyokuwa na maana, michango isiyokuwa na tija. Kwetu sisi haipo. Sisi wakisema mchango tunasema tukae chini kwanza, tukubaliane.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.